Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyiduna wa habibuna Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa radiyallahu ta'ala ala ashabihi almuntajabin. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu Sheikh Muhammad Nasir Bachu, kama kawaida yake, dini yake yeye haiwezi kusimama bila kufanya mijadala au kufanya kejeli kwa madhehebu jengine. Na laiti angesikiliza nasaha za Ustadhi Kurwa alizompa kwamba akasome na asijishughulishe sana na mijadala, kwa sababu yake hakuwa ni mtu wa mijadala, alikuwa ni mtu wa kusomesha watu, na katika kusomesha watu akapata ujuzi mkubwa sana, na yeye alikuwa akisoma. Namkumbuka maskini alikuwa katika duka yake pale Empire, pale nyuma sinema pale Empire, baina ya sinema ya Empire na baina ya kiwanda cha soda cha zamani. Maskini alikuwa akikaa dukani, ikifika wakati wa sala huyo anafunga duka yake anakwenda kusali, na ikifika wakati wa darasa anakwenda kusomesha watu. Pamoja na kwamba alikuwa akipiga kelele sana juu ya bid'a na kila kitu, alikuwa ni mukhlis katika imani yake, lakini sijawahi mimi kumsikia akifanya mijadala kiasi hichi za kufanya kejeli za watu kama kijana wake. Tumsikilize huyu kijana wake akiingia katika anga za Mashia, anazungumza nini hasa, kile anachokizungumza ni kitu gani? Msikilizeni.
Kwanza. Pili, huyo Aisha mwenyewe ni kafiri, Hafsa ni kafiri. Hao wote ni wake za Mtume, na wake za Mtume Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, wa azwajuhu ummahatuhum, wake za Mtume ni mama zetu.
Sasa hatujui sisi ni mshia gani aliyesema kwamba Bibi Aisha ni kafiri na Bibi Hafsa ni kafiri. Atakuja kutuambia Sheikh Muhammad Nasr Bachu ni kitabu gani cha kishia kilichosema kwamba Hafsa ni kafiri na Aisha ni kafiri. Tumsikilize inshallah.
We mama yako wewe aliyokuzaa peke yako, mtu akutukanie utaelewana naye huyo? Kakutukania mama yako, ugomvi, mnatafutana kwa mapanga. Leo tuambiwa mama zetu, mama wa waumini, mama wa waumini, Allah ndo kasema hivyo. Wanatukana, wamefanya uzinifu, wanaitwa makafiri.
Sheikh Muhammad Nasr Bachu atakuja kuwaambia tena Waislamu kitabu gani cha kishia kilichosema kwamba Bibi Hafsa na Bibi Aisha wamefanya uzinifu. Atakuja kutuambia ni nani ambao wamewatuhumu Bibi Aisha na Bibi Hafsa kwa kufanya uzinifu, kwa sababu inaonekana hivi sasa mtu anaposhindwa, anapokuwa hana cha kusema, anakuja kuwatuhumu mashia katika mambo ambayo hawajasema na hawajafanya. Kwa hivyo tunamuomba nasaha zetu nzuri tu aje Sheikh Muhammad Nasr Bachu asiwe anahutubia hotuba za Ijumaa kila wakati, bali anapozungumza na mashia azungumze na vitabu na azungumze kwa dalili, kwa sababu Qur'ani inasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kwa hivyo tunamuonya kwamba mashia kama watu wa tarika walimtafuna tafuna, mashia watammeza Sheikh Muhammad Nasr Bachu, na hatutanii tunavyosema hivi, na huenda na yeye tukamfanya akawa ni ubao wa kufundishia wengine. Kwa hivyo tunamuomba aje katika media, kwa sababu media anaipenda sana, atakuja tu naona atuletee vitabu vya kishia vilivyosema kwamba Bibi Hafsa na Bibi Aisha ni makafiri, au vilivyosema kwamba Bibi Hafsa na Bibi Aisha walizini, walikuwa ni wazinifu, na atueleze riwaya gani ambayo ni sahihi imesema kwamba Bibi Aisha na Bibi Hafsa walikuwa ni wazinifu.
Watu hao wenye kuichafua nyumba ya Mtume watuletee jambo eti la kumfurahikia Mtume, na sisi tuseme tukubali, twalipenda. Hivi kweli kuna mapenzi kweli ya kumpenda Mtume Mwenyezi Mungu hapa kweli? Iko wapi uchungu wetu kwenye mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam, kama unataka kuharamisha maulidi, basi ungeharamisha maulidi kwa dalili, sio kwa sababu yameletwa na mashia. Haya ni matatizo makubwa za akili za Sheikh Muhammad Nasr Bachu. Anataka kuharamisha maulidi kwa sababu yameanzishwa na mashia. Kama ni hivyo, tunamuomba aitupe Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kwa sababu imejaa maruwati ambao ni mashia. Sasa hatujui kwa nini anaing'ang'ania na kuishikilia Bukhari na Muslim. Hiyo Sahihi al-Bukhari, ndugu zangu Waislamu, na Sahihi Muslim vimejaa wapokezi ambao ni mashia, ambao Bukhari amewategemea katika kutengeneza kitabu chake kinachoitwa Sahihi al-Bukhari. Kwa hivyo ikiwa kila jambo ambalo limeanzishwa na Mashia au ndani yake muna mchango wa Mashia linakuwa ni haramu au linakuwa halifai, naona kitu cha kwanza tunachomuomba huyu Sheikh Muhammad Nasr Bachu aitupe Sahihi al-Bukhari, kwa sababu Imam Bukhari ametegemea maruwati wengi tu ambao ni Mashia katika kitabu chake, na kama hajui hivyo, katika audio zitakazotangulia tutamletea listi na majina ya Mashia na tarehe zao za kuzaliwa na watu wa ilmu wa jarh wa ta'dil namna walivyosema juu ya Mashia hao ambao Imamu Bukhari amechukua riwaya zao na akaziingiza katika Sahihi al-Bukhari. Karibuni sana ndugu zangu katika kutafakari juu ya haya ambayo yamesemwa na Sheikh Muhammad Nasor Bachu. Tumesema tunampa nasaha na tunampa indhari, hatumjibu, lakini akitaka tumjibu tutamjibu vizuri, na tutamfanya awe ni ubao wa kufundishia. Kwa hivyo kwa hivi sasa huu ni mukaddima, ni utangulizi wa kutafakari yale ambayo Sheikh Muhammad Nasor Bachu aliyazungumza juu ya Mashia. Tunamuomba atuletee ushahidi, hatutanii, atuletee kitabu, jina la kitabu, ukurasa na juzuu yake, atuambie wapi Mashia wamemkufurisha Bibi Aisha au Bibi Hafsa, au wapi Mashia wamesema Bibi Aisha Bibi Hafsa walikuwa ni wazinifu. Atuletee vitabu na ushahidi ambao ni sahihi. Kwa hivyo tunamuomba aje hivyo. Pia tunamuomba aitupe Sahih Bukhari kuanzia leo, isiwe ni hoja Sahih Bukhari, kwa sababu asema kama maulidi yameanzishwa na Mashia, hatuwezi sisi kuchukua kitu ambacho kimeanzishwa na Mashia ambao wanavunjia heshima family ya Mtume, alafu sisi tukachukua maulidi kutoka kwao. Kwa hivyo tunakuomba kuanzia leo tusikusikie tena waitumia Sahih Bukhari, kwa sababu bila ya Mashia. Naam, kwa hivyo atakuja kutuambia Sheikh Muhammad Nasr Bachu kwa vitabu, sio kwa maneno tu, manake alikuwa katika juu ya mimbari katika msikiti wake au katika darasa yake anazungumza anavyotaka, lakini katika uwanja wa elimu tunamtaka aweke vitabu ukumbini. Tutakuja kuona zaidi. Kuna madai mengine ambayo ameyasema humu ndani katika ukumbi hizi, pia tutamtaka atuwekee vitabu inshallah. Wakati tukiendelea kumsikiliza tutamhoji kila nukta ambayo amezungumza, kama ni mukaddima, utangulizi wa kumfanya yeye aingie ulingoni kama kweli anataka kuzungumza elimu. Kama anataka kutupiana maneno tu, kutupatupa, basi tutamdharau kama tulivyodharau watu wengine, lakini kama anataka kuzungumza elimu tutakwenda naye kielimu insha Allah. Tumsikilize anasema nini. Tunazidi kukuambia kwamba walio watukana na kuwavunjia heshima wake zake Mtume ni nyinyi Ahlusunna wal Jamaa, na tutathibitisha haya kwa mujibu wa vitabu vyenu. Sheikh wetu Sheikh Muhammad Nasr Bachu, tunakusihi kwamba Mashia watakumeza kama watu wa tarika walikutafuna, Mashia watakumeza. Najua ni mkaidi, huamini maneno haya, lakini watu ambao wanatujua sisi wataweza kukupa nasaha hizi wakisikia tunavyokuambia. Kwa hivyo tuendelee kumsikiliza nini hasa anachokisema.
Kwanza. Pili, huyo Aisha mwenyewe ni kafiri, kakutukania mamako, ugomvi, mnatafutana kwa mapanga. Leo tuambiwa mama zetu, mama wa waumini, mama wa waumini, Allah ndo kasema hivyo, wanatukana, wamefanya uzinifu, wanaitwa makafiri.
Hao hao mama waumini naona wamevunjiwa heshima na nyinyi Ahlusunna wal Jamaa katika vitabu vyenu. Bado tunakutaka usiwe mtoa vipovu na maneno matupu katika mazungumzo yako. Unapozungumza mazungumzo ya kielimu, weka vitabu ukumbini, taja kitabu chenyewe, taja ukurasa, yasome maneno yaliyoandikwa ili usiwadanganye watu. Amanatul ilmiya ni muhimu sana unapokuwa unawazungumzia watu, unapokuwa unawasomesha watu. Naona mambo ya akida za watu wengine, inabidi uwe na amanatul ilmiya, usiwe na khianatul ilmiya. Acheni kufanya khiana, weka vitabu ukumbini, waoneshe wanafunzi wako kitabu chenyewe cha Kishia, ukurasa wenyewe, na usome utafsiri maneno yenyewe. Nashangaa kwamba umezungumza mambo mengi juu ya watu wengine, lakini wanafunzi wako hawakuulizi kabisa kitabu gani cha Kishia imezungumza hivyo, wala ukurasa gani, na wala hawakwambii kwamba usome ukurasa wenyewe. Kwa hiyo tuendelee kumsikiliza anavyokuwa anajifurahisha katika msikiti wake. Naam.
Watu hao wenye kuichafua nyumba ya Mtume watuletee jambo eti la kumfurahikia Mtume, na sisi tuseme tukubali, twalipenda. Hivi kweli kuna mapenzi kweli ya kumpenda Mtume Mwenyezi Mungu hapa kweli?
Tunazidi kukuambia kwamba hata hiyo Al-Bukhari na Muslim na vitabu vyenu vyote vya Siha sita naona vimejaa riwaya ambazo mmezichukua kwa Mashia. Kwa hivyo kuanzia leo na huna haki ya kuitumia Al-Bukhari kwa sababu Bukhari ndani yake hadithi kadhaa ambazo mnajengea akida zenu zimepokelewa na Mashia. Tutakueletea listi ya Mashia kama tulivyokuahidi katika audio ya kwanza. Tuendelee kukusikiliza tena. Naam.
Iko wapi uchungu wetu kwenye mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Cha kushangaza, hao wanaoyapigia kelele haya, hao wanaotetea maulidi
Sheikh Muhammad Bachu, nyinyi ni katika watu wa mwisho kudai kwamba mnampenda Mtume. Mna uchungu gani na mtukufu Mtume? Tutadhihirisha naona kwa vitabu vyenu kwamba hamna mahaba na Mtume, mnawapenda watu wengine zaidi kuliko mtukufu Mtume. Tutakuja kuyadhihirisha haya katika vitabu inshallah.
ni watu wanaojisifu kwamba sisi ni wajukuu wa Mtume, masharifu. Kisikia masharifu, masharifu maanake ni vijukuu vya nani? Vijukuu vya Mtume.
Tafadhali usiwavunjie heshima masharifu. Sisi hawa watu wa tarika na hawa masharifu, licha na kwamba tuna ikhtilafu nao, lakini tunawapenda kwa dhati ya moyo wetu. Haya tunayasema wazi kwamba hao wanaosema ni vijukuu vya Mtume kwa lugha ya dharau, sisi tunawapenda kwa moyo wetu wote, ndani ya moyo wetu, deep down in our hearts tunawapenda sisi, unaona, kwa sababu ni watu ambao ni Waislamu na ni watu wazuri na ni watu ambao wanampenda Mtume kuliko nyinyi. Naona hawamdharau Mtume, nyinyi mmemdharau Mtume. Tutakuja kuthibitisha kwenye vitabu vyenu namna gani mmemdharau Mtume. Huyu mnayejidai kwamba mnampenda, mmemdharau kiasi kikubwa sana. Tutakuja kuthibitisha haya.
Haya, nani anastahiki kufuatwa ikiwa sisi tunaambiwa hatumpendi Mtume? Kitu gani kimetufanya tuyapinge haya maulidi? Moja katika sababu
Sio mnaambiwa hamumpendi Mtume. Vitabu vyenu vimethibitisha kwamba Mtume nyinyi sio choice ya kwanza, mnawapenda watu wengine zaidi kuliko Mtume. Naam.
yametokana na watu waovu wenye kumtukana Mtume. Kwa hivyo hisia zetu na uchungu wetu kwa mapenzi yetu juu ya Mtume
Nyinyi mawahabi mmemtukana Mtume zaidi kuliko kundi lolote lile la Waislamu. Tutakuja kuthibitisha haya insha Allah.
hatupokei kutoka kwao hawa Mashia
Wewe laiti ungefuata nasaha za Ustadhi Kurwa, basi ingekuwa ni nzuri sana. Wewe ni nani mpaka ukasema kwamba hatupokei kutokana na Mashia, wakati maulamaa wako wakubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa wamevijaza vitabu vyao kwa fatwa za Mashia na kwa riwaya za Mashia? Tutakuja kuthibitisha haya kielimu, hatuko hapa sisi kuzungumza hii, tunakupa onyo tu. Na kama utakuja kuingia ulingoni, hapo ndipo utakapokuonesha kwamba Bukhari haifai, Muslim haifai na vitabu vyenu vyote havifai, kwa sababu wamepokea maulama wenu, wamepokea riwaya kutoka kwa Mashia.
Arrafidha, makafiri. Sisi tulioonyesha hisia zetu kama hivyo
Mtu hawe kafiri kwa sababu Muhammad Bachu amemwita kafiri. Hapo unajipotezea wakati wako bure, unajipotezea wakati wako bure na heshima yako bure. Sababu Mwenyezi Mungu ndiye huwa a'lam biman dhalla an sabilihi. Allah ni a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadina. Wewe mwenyewe hujijui utakuwa vipi mwisho wako katika siku ya Yaumul Qiyama, hujijui kwamba ni kafiri ni Muislamu, hujijui. Kuna uhakika huo kwamba wewe utakwenda peponi, lakini unajaribu kutaka kuwaingiza watu motoni. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amefanya bidii kubwa yeye na masahaba zake kuwafanya watu wa Waislamu. Wewe kwa dakika 5 unawatoa watu katika Uislamu. Ndio tukakwambieni kwamba nyinyi hamumpendi Mtume. Laiti mngekuwa mnampenda Mtume, kila mtu aliyosema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah akawa anasali, anafunga, anakwenda hija, basi mngemheshimu mkampa heshima hiyo. Lakini kwa sababu mnamchukia Mtume, Mtume kawaita Waislamu wote hawa waliosema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, man qala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah wa aqama salata wa akala dhabihana wastaqbala qiblatana fahuwa muslim. Lakini wewe unamtoa katika Uislamu kuonesha kwamba nia yako ni chafu juu ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na nia yako ni chafu juu ya Uislamu wenyewe. Tunakujueni vizuri.
kwa Mtume tukayapinga hayo, eti tumekuwa waovu, hatumpendi Mtume. Wale wajukuu wa Mtume wakasema tuko tayari tuone Mtume atukanwa. Mama zetu washaitwa makafiri,
Hawa wajukuu wa Mtume hawajasema wako tayari kusikia Mtume atukanwa au wake zake Mtume atukanwa, hawajasema hivyo, wao wasemea wewe. Tupe dalili kwamba wamesema hayo kwamba wako tayari, kwa sababu kufuata alilolifanya Shia au alilolifanya Myahudi au alilolifanya mtu yoyote lile ambalo jema, naona haina maana kwamba wewe ndiyo unajihusisha na mtu yule. Tukakwambieni kwamba nyinyi mawahabi mmeutia hasara Uislamu zaidi kuliko kundi lolote jingine katika dunia hii, na tunao ushahidi.
Abubakar kafiri, Umar kafiri. Tena huyo Umar sio kafiri tu, khanithi.
Utakuja kutuambia ni kitabu gani kimemwita Abubakari kafiri na Omar kuwa ni kafiri. Utakuja kutuambia. Utakuja kutuambia tena kwamba kitabu gani kimemwita Omar kwamba ni khanithi, kitabu cha Kishia. Hivyo vitabu vilivyosema kwamba Omar ni khanithi na kwamba ana ubaradhuli ni vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Tutakuja kuvithibitisha katika ulingo huu. Tunakuonya, unataka kuendelea kielimu, ujitayarishe vizuri unapoongea na Mashia. Maanake Mashia huwa hawapigi, wananyambua, huwa hawatafuni, wanameza, wanakutafuna alafu wanakumeza. Kwa hivyo vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa ndivyo vilivyomwita Omar kuwa ni khanithi. Mashia wamenukuu kwenye vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Narudia hili kwamba Mashia wamenukuu kwenye vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Narudia tena, Mashia wamenukuu, huyo Ni'matullahi Jazairi katika kitabu chake Anwar Nu'maniya aliyosema kwamba Omar alikuwa na tabia za ubaradhuli au baradhuli au ni khanithi, amenukuu kitabu cha Ahlusunna wal Jamaa juzuu ya kwanza ya Anwar Nu'maniya ukurasa 72 na katika tabaa nyingine ni ukurasa 63. Tunakuonya mapema kwamba Ni'matullahi Jazairi amenukuu katika vitabu vyenu. Haya, endelea.
Ndio Mashia wanaona hivyo. Umar ni khanithi, alikuwa na maradhi ya kuwashwa nyuma. Hivi ni vitabu vya Mashia vinasema hivyo. Alikuwa na
Muhammad Bachu, Mashia hawasemi hivyo. Mashia wamenukuu kutoka kwenye vitabu vyenu kwamba Omar alikuwa na matatizo akiwashwa nyuma na alikuwa hatibiki isipokuwa kwa ma'ur rijal, kwa maji ya wanaume. Hivyo ni vitabu vyenu. Mashia wamenukuu kwenye vitabu vyenu.
maradhi anawashwa utupu wa nyuma, na uwasho huo ukimjia hautulii mpaka aingiliwe.
Na tunarudia tena, Mashia wamenukuu kwenye vitabu vyenu. Kwa mfano, naona Tarikh Tabari, Qamus Rijal, Hashiyatu Qamus Rijal ya Imamu Suyuti na vitabu vingine. Tutakuletea vitabu hivi. Mustadraku Sahihain cha Imamu Al-Hakim vimesema habari hizi. Kwa hivyo maulama wa Kishia wamenukuu kwenye vitabu vyenu. Narudia tena, laiti ungetekeleza wasia wa Ustadhi Kurwa, basi ingekuwa ni bora zaidi kwako kuliko kuanza kuwaingilia kimaneno Mashia. Mashia watakutafuna halafu watakumeza, hutaonekana tena shekhe. Naam.
We utatuletea sisi ibada kutoka kwa watu hawa sisi vipi?
Ibada nyingi mmechukua kwa ruwati wa Mashia. Tunakwambia, tunarudia tena, Sahihi Bukhari bila ya ruwati wa Mashia hakuna Sahihi Bukhari. Kwa hivyo ndio tukakwambia kwamba nenda kasome haya maneno unayozungumza. Watu wa tarika wanakucheka, wanakuona kama kwamba ni mtu ambaye umetoka wapi, sijui umesoma wapi. Mtu msomi hawezi kusema kwamba hawezi kuchukua kwa Mashia. Kitu gani katika tarehe yenu au katika vitabu vyenu vya riwaya na ambazo hamna Mashia ndani yake? Unajidanganya shekhe, nenda kasome. Unaona? Hata hiyo Qur'ani bila Mashia ingekuwepo. Unaona? Hao ruwati, hao hiyo qiraa ya Hafsa, unaona? Na Asim ni nani? Hafsa na Asim kama si Mashia, Abdurrahman Sulami ni nani kama si Shia wa Imam Ali alayhi salam? Nenda kasome vizuri, manake bila yao Mashia hata hiyo qiraa ulionayo ya Hafsa usingekuwa nayo leo. Naam.
Hatuwezi kupokea. Masharifu vijukuu vya Mtume vyasema tuko tayari, hakuna tatizo, Mtume
Masharifu hawajasema hivyo wala hawajakutuma wewe useme hivyo. Watakuja wenyewe kukuuliza lini wamesema hayo, itabidi uwajibu Sheikh. Naam.
kaiga kwa Mayahudi, sisi hakuna tatizo kuiga kwa hawa. Umetumia hoja sio hoja, kisha ni kuzidi kujifedhehesha katika umma wa Kiislamu. Kama unakiri hili jambo limetoka kwa nani? Limetoka
Hata maulama wako wa Kiwahabi wanasema hivyo hivyo kwamba unaweza ukaiga jambo zuri kwa mtu yoyote. Ndio tukakwambia unahitaji ukasome kabla ya sisi kukufanya wewe kuwa ni ubao wa kufundishia. Naam, tukiendelea kuidadavua video ya Muhammad Bachu, tumsikilize.
kwa hivyo hii inakupa ndugu yangu Muislamu, changanua kwenye kichwa chako. Mashia ni waovu, Mashia hawa Arrafidha ni makafiri, wameleta hili jambo ovu, walikuwa na sababu zao.
Jambo hili sio ovu, maulidi sio ovu, maulidi bwana sio ovu. Qur'ani inathibitisha uhalali wa maulidi. Tutakuja kuzungumza haya kwa sababu Qur'ani imeletwa liyudabbaru ayatihi. Nyinyi mnaisoma kama kasuku, aya zake zizingatiwe. Laiti ukizingatia aya za Qur'ani al-Karim huwezi kuja ukaharamisha maulidi, huwezi. Kwa hivyo Qur'ani liyudabbaru ayatihi, sio kusoma tu kama anavyosoma kasuku. Kasuku ukimfundisha Qur'ani na yeye atasoma hivyo hivyo. Na nyinyi kwa kawaida mawahabi mnasoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani kama kasuku. Unaona? Kwa hivyo kama ulizungumza na watu wa tarika, wakakuheshimu sana, unaona, wakakutafuna tafuna wakakuacha, Mashia wanakumeza kabisa. Naam, tumsikilize zaidi.
Chachukua muda mrefu sana, lakini hii masala ni masala muhimu. Kwa hivyo Mtume hakuiga kwanza kutoka kwa Mayahudi, lakini hiyo hoja iliyotaka kulazimishwa Ni jawabu la kuwafedhehesha wao,
Ni jawabu la ajabu sana kwa mtu ambaye anasema mtume hakuiga kwa Mayahudi, wakati mtu ambaye anaamini kwamba mtume kafunga siku ya Ashura kwa sababu ya kuwaiga Mayahudi wa Madina. Hizo riwaya zimejaa katika vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa. Mnatuambia kwamba mtume alipofanya hijra kwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya mwezi 10 Ashura, akawauliza kwa nini mnafunga? Akasema sisi twafunga kusherekea Mwenyezi Mungu alivyomuokoa Nabii Musa alayhi salam kwenye mikono ya Firauni. Kwa hivyo mtume akasema nahnu ahaqu bi Musa, sisi tuna haki zaidi na Musa, na akafunga yeye mwenyewe siku ya Ashura na akawaamrisha Waislamu wafunge Ashura, na mpaka leo mnafunga Ashura kwa sababu mtukufu mtume aliwaiga, aliwafata Mayahudi. Sasa ajabu leo kuwalaumu watu wa tarika kwamba unawaambia haijuzu kuwafata Mashia Rafidha wakati mtume imejuzu kwake kuwafata Mayahudi. Ni jambo la ajabu sana. Tuendelee kumsikiliza. Tumekuambia kwamba kama watu wa tarika walikutafuna tafuna wakakuacha, na ndio leo unasema Mashia watakutafuna na watakumeza. Tunakupa mtama ili udonoe donoe, naona tuzidi kukufanya wewe uwe ni ubao wa kufundishia insha Allah. Tumsikilize anamalizia clip yake. Naam.
kuwafedhehesha wao vile vile. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bora umalize maneno yako kwa kufanya istighfari, kwa sababu ulioyazungumza ni utumbo mtupu Muhammad Bachu. Kwa hivyo narudia tena, laiti ungetekeleza wasia wa Ustadhi Kurwa ingekuwa kwako wewe ni bora zaidi, na mimi nakupa nasaha zile zile alizokupa Ustadhi Kurwa, kwa sababu nakujua wapi unaweza kuruka na wapi huwezi kuruka. Namjua baba yako mimi, seuze wewe. Naona huyo baba yako namjua wapi alikuwa anaweza kuruka na wapi alikuwa hawezi kuruka. Naona, na ukitaka kujua waulize watu hapo Zanzibar ni nani Abu Jaafar, watakueleza vizuri. Naona, watakueleza vizuri. Naona, ukimuuliza Sheikh nani Salum Saba, ukimuuliza kina Msoma hapo, ukimuuliza Ustadhi Dedes, ukimuuliza pengine Ustadhi Gwiji, naona hao unawajua vizuri, waulize ni nani huyu Abu Jaafar. Naona watakueleza vizuri. Usije ukasema kwa mimi sikujui wewe wala simjui babako. Najua vizuri sana tu. Naona, na hatujavunjiana heshima hata mara moja mimi na baba yako marehemu. Mwenyezi Mungu ampe Firdausi al-A'la, kwa sababu alikuwa na akhlaki nzuri. Na mimi alikuwa pamoja na kwamba alikuwa na ikhtilafu naye, lakini kila wakati alikuwa akinipenda na akinikirimu. Namshukuru sana kwa hilo. Na ingawa alikuwa akizungumza hapa na pale, lakini namshukuru kwamba hakuwahi kunivunjia heshima hata mara moja. Lakini na wewe nasaha zangu nazokupa Sheikh wangu Sheikh Muhammad Bachu, tafuta pahala ukasome, au kaa hapo hapo usomeshe watu, na inshallah katika kusomesha watu Mwenyezi Mungu atazidi kukuongezea elimu yako na heshima yako. Lakini ukianza kuwafata mashia, mashia watakutafuna na watakumeza, utakuwa huonekani tena shekhe. Nasaha hizi kama hukuzifanyia kazi, hiari yako shekhe. Nikutakie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.